Habari na karibu tena katika chaneli yetu ya afya, tukiwa katika mwendelezo wa elimu kwa jamii kuhusu magonjwa yasiyoambukiza. Leo tunakwenda kuangalia tabia 7 zinazopelekea kuua figo zako kwa haraka. Katika siku za usoni kumekuwa na ongezeko kubwa la wagonjwa wenye shida ya figo, na wengi wao wakiwa ni vijana ambao ni chini ya miaka 60 na chini ya miaka 50. Na vyanzo vingi vya magonjwa haya ni vya kawaida na vinaweza kuzuilika, kwani vinatokana na tabia za kila siku ambazo tunaishi nazo. Utakuwa nami Daktari Lenny Komba nikikuletea mada hii kwa undani. Kama bado hujajiunga nasi, tafadhali jiunge nasi kwa kubonyeza alama ya subscribe kisha kengele pembeni yake. Tuanze kuangalia tabia ya kwanza, kutokunywa maji ya kutosha. Mwili unahitaji maji ya kutosha ili kusaidia figo kuchuja taka. Kukosa maji husababisha mkojo kuwa na mkusanyiko mkubwa wa chumvi na taka, jambo linaloongeza hatari ya kupata mawe kwenye figo na kuathiri uwezo wa figo kufanya kazi. Hivyo basi, ushauri wangu ni kwamba jitahidi kila siku uwe unakunywa maji kwa takribani kuanzia lita 2 kwa siku ili upate mkojo kuanzia mililita 800 mpaka lita 1.8. Hii itasaidia kulinda figo zako. Jambo la pili ni kula chumvi nyingi. Chumvi ina sodium ambayo ikizidi mwilini husababisha shinikizo la juu la damu, na shinikizo la damu ni adui mkubwa wa figo, kwani huweza kupelekea figo kufeli kwa haraka sana. Hivyo basi, ushauri wangu ni kwamba hakikisha unaepuka chumvi isiyokuwa na ulazima, kama kuongeza chumvi ya mezani, yani table salt. Chumvi hakikisha imeiva vizuri, lakini pia tumia chumvi ya wastani. Usipende sana kutumia vyakula vyenye chumvi nyingi. Tatu ni matumizi ya dawa za maumivu kupita kiasi. Ni vizuri kutumia dawa za maumivu, lakini ukiwa na umeshauriwa na daktari au umepewa na daktari. Dawa nyingi za maumivu madaktari huwa tunapenda kuzitoa kwa takriban siku 3, lakini kwa shida maalum tunaweza tukazidisha kidogo, lakini sio dawa zote ambazo unaweza ukazidisha kidogo. Kwa hiyo dawa za maumivu kama ibuprofen, diclofenac, naproxen, paracetamol huweza kupunguza mtiririko wa damu kwenye figo na hivyo kusababisha nephrotoxicity, yani sumu kwenye figo. Na kuna baadhi ya dawa ambazo sio za maumivu, lakini na zenyewe pia huweza kupelekea changamoto ya nephrotoxicity, kwa mfano ciprofloxacin na kuna gentamicin. Hizi zinaweza kupelekea shida kwenye figo. Kwa hiyo hakikisha unapotumia dawa yoyote ile umeshauriwa na daktari. Usiwe na tabia ya kwenda duka la dawa kujinunulia dawa na ukajitibu, kwani unaongeza hatari ya kuharibu figo zako. Nne ni vyakula vyenye mafuta mengi. Vyakula hivi huongeza cholesterol na kusababisha atherosclerosis, hali inayoziba mishipa ya damu na kupunguza damu kufika kwenye figo. Hali hii huweza kuongeza hatari ya kupata kisukari na shinikizo la juu la damu, jambo ambalo linaweza likapelekea kuharibu figo kwa haraka sana. Kwa jitahidi huwe unapunguza vyakula vyenye mafuta mengi, hasa vile vyakula ambavyo vina mafuta ya kuganda. Kwa mfano nyama ya ng'ombe, punguza kwa kasi. Sio kwamba usile kabisa, kula, lakini hakikisha haina ile mafuta ambayo yanaweza kapelekea. Kama unakula basi hakikisha imechomwa, imeiva vizuri, yale mafuta hayapo. Lakini pia pombe kupita kiasi. Pombe nyingi huharibu ini, na ini likishindwa kufanya kazi vizuri huathiri pia figo. Aidha, pombe husababisha shinikizo la juu la damu na upungufu wa maji mwilini. Kwa hiyo kama umekuwa ukitumia pombe kupita kiasi, basi punguza kidogo, kwani unaharibu figo zako. Sita ni kutofanya mazoezi ya mwili. Kutofanya mazoezi ya mwili husababisha uzito kupita kiasi, na uzito kupita kiasi huweza kupelekea shinikizo la juu la damu na kisukari, ambao ndivyo visababishi vikuu vya magonjwa ya figo. Kwa hiyo jitahidi kwa wiki huwe unafanya mazoezi takriban dakika 150, yani mara 3 kwa siku, na kila unapofanya mazoezi basi hakikisha umefanya mazoezi kwa takriban nusu saa kila siku. Saba ni kupuuzia magonjwa kama kisukari na shinikizo la juu la damu.
Ugonjwa wa kisukari na shinikizo la juu la damu, hawa ndio maadui wakubwa wa figo. Ukiweza kudhibiti kisukari na kudhibiti shinikizo la juu la damu, basi unakuwa tayari umepiga hatua moja katika kupambana na huu ugonjwa wa figo. Kwa kisukari kisipodhibitiwa huongeza sukari kwenye damu, ambapo huweza kupelekea diabetic nephropathy, jambo ambalo ni shida ambayo ni ya kwenye figo. Lakini pia shinikizo la juu la damu lisipodhibitiwa vizuri huharibu glomeruli, ambapo ni sehemu ya kuchuja damu kwenye figo, jambo ambalo linaweza likapelekea kufeli kwa figo kwa haraka zaidi. Kwa hiyo ukiwa na magonjwa haya kisukari na shinikizo la juu la damu, hakikisha unatumia dawa vizuri kama ambavyo umeelekezwa na daktari ili udhibiti magonjwa haya kwa haraka zaidi. Sababu nyingine ni pamoja na kukosa usingizi wa kutosha, kujizuia kukojoa, lakini pia kuvuta sigara mara kwa mara. Hii inaweza ikapelekea shida ya magonjwa ya figo. Tabia hizi zikidhibitiwa mapema zinaweza kuzuia madhara makubwa ya figo. Mara nyingi ugonjwa wa figo hauna dalili hadi hatua za mwisho, ndipo mgonjwa huweza kuonyesha baadhi ya dalili. Ni jukumu langu mimi na wewe kuhakikisha elimu hii inafika kwa watu wengi zaidi kwa kushare video hii kwa watu wengi bila hautumii gharama kubwa kushare, ni upendo kwa share video hii kwa watu wengi zaidi. Lakini pia kama bado hujajiunga nasi, subscribe ili uwe unapata dondoo za afya kila wiki, kila siku na uweze kujenga jamii yenye afya. Ulikuwa nami Daktari Lenny Komba, nikutakia siku njema na Mungu.